Nanyi nendeni upesi, nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya. Bwana asifiwe sana. Asema ndiko mtakapomwona. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo takatifu wa Bwana amefufuka. Bwana asifiwe sana. Sasa kama Yesu amefufuka, Biblia inasema kwamba nendeni mtakwenda kumuona Galilaya. Bwana asifiwe sana. Kufufuka kwa Yesu tunakuja kumuona wapi? Maganzo Christian Center. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Hatumuoni mtaani, tunamuona kwenye madhabahu, maana damu yake ilijenga hii madhabahu na ikakamilisha, na yeye huyu amefufuka na anapatikana hapa. Nataka nikwambie, amini ya kwamba utakapokwenda kumuita huyo Yesu, na Yesu atashuka kwa sababu yuko mahali sahihi. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Hayupo hapa, mtakutana naye Galilaya. Hamtakutana naye kilabuni, hamtakutana naye baa, mtakutana naye mahali ambapo watu wangu wanakusanyika, napo ni mahali hapa na Bwana huyo huyo Yesu Kristo. Wakati huu kama nilivyosema, yeye ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema wakati ule anaendelea kufanya huduma na kufanyaje na kusuru, anapoteseka, Bwana asifiwe sana, alikuwa kuna aina ya upako alikuwa anasema amina kwa jina la Yesu. Lakini tunaona hapa baada ya kufufuka anatoa tu maagizo, tutakutana Galilaya. Bwana asifiwe sana. Tutakutana eneo fulani. Yaani maana yake nini? Alikuwa atembee kwa miguu kwa sababu ni Mungu. Akifumba tena kufumbua yuko Galilaya. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa sababu ni Mungu tayari 100%. Kila akitaka kwenda mahali hakuweza kutembea kwa miguu. Hapana, alikuwa anapanga tu, akigeuka hivi tayari amerukia upande wa pili. Wanafunzi wake wakawa wanashangaa, imekuwaje huyu anapapa haonekani? Hapana, kwa sababu yeye tayari mwili wake tayari umejaa utukufu ambao ni Mungu. Ndio maana tunasema kwamba yeye Mungu yupo kila mahali, hauwezi kumkimbia. Sema amina kwa jina la Yesu. Daudi anasema niende wapi hata nijiepushe na uso wako? Maana nikienda kuzimu wewe upo, nikienda juu ya anga upo, nikienda wapi upo, kila mahali upo. Maanake ni Mungu tayari mwili wake ni wa kiutukufu zaidi. Nami nataka nikwambie, ni kweli ulikuwa unapambana kwenye kazi yako, ulikuwa unapambana kwa watoto wako, ulikuwa unapambana kwenye biashara yako. Ni wakati ambapo itakuwa ni kugusa tu unafanikiwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Utagusa tu, na wewe utakapokuwa unagusa, nataka nikwambie, unapofanya kazi yako, na wewe ambao unahitaji mtaji, nataka nikwambie Bwana Yesu Kristo atakupatia mtaji mwenyewe. Sema amina, hata kama hutaki upokee kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasema tukamalizia hapa tupate kumwomba Mungu. Anasema tazama, anawatangulia kwenda Galilaya, ndiko nitakapomwona. Haya, nimekwisha kuambia. Malaika anasema nendeni mtamkuta Galilaya, na tayari nimekwisha kuambia. Bwana asifiwe sana. Wanapewa maelekezo, wakaondoka upesi kutoka kaburini alikokuwa amefufuka Yesu Kristo, kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, anasema furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema salamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakuna kupeana mikono hapo. Bwana asifiwe sana. Salamu, maana ni Mungu tayari huyo. Bwana asifiwe sana. Hakuna kupeana mikono kwa sababu tayari ni Mungu. Bwana na asifiwe sana. Anasema salamu, anawapa salamu. Anasema wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, Enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona. 11. Nao anasema nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini kuwapasha habari, kuambia wakuu na makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakawakusanyikia pamoja wazee kufanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi. Bwana asifiwe sana. Walipokuwa hawa walinzi wamepeleka taarifa kwa watu ambao walikuwa wamemsumisha kwamba bwana yule jamaa amefufuka. Kulitokea tetemeko kubwa, ghafla tulikuta hayupo, amefufuka. Wakuu wa dini wakasema, sasa sikiliza, tufanye jambo moja, tunawapa pesa. Bwana asifiwe sana. Tunawapatia pesa. Mnachotakiwa kueneza mtaani, msiseme ya kwamba jamani Yesu amefufuka, ila mseme jamani wanafunzi wake wamemuiba. Bwana asifiwe sana. Maana yake wanapandikiza roho ya uongo kwa walinzi kwamba wanafunzi wake wamemuiba huyo Yesu, huyo Yesu hajafufuka. Bwana asifiwe sana. Hebu tuendelee hapo. Tuendelee. Anasema wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na anasema na neno hili yani ajabu sana. Anasema na neno hili likisirikiana kwa liwali, sisi tutasema nawe, tutasema naye nanyi tutamuondolea. Anasema tutawaondolea wasiwasi. Saa 15. Basi wakazitoa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Uyahudi na hata leo. Na wale wanafunzi 11. Kwa nini hapa tunasema walikuwa wanafunzi 12 na wanafunzi 11? Kumbuka mmoja ndio yule Yuda aliyekuwa amejinyonga. Bwana asifiwe sana. Aliyekuwa amejinyonga baada ya kumsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Anasema na mmoja wakaenda Galilaya mpaka mlima ule ulioagizwa, anasema alioagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, ninyi mmepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi nendeni mkafanye mataifa. Bwana asifiwe sana. Baada ya Yesu kufa na alipokutana na wale wanafunzi, Bwana asifiwe sana, kuna aina ya mamlaka ambayo Yesu Kristo aliwapa wale wanafunzi. Wale wanafunzi walipata mamlaka, na namna mamlaka yale alipokuwa anawapa maelekezo Yesu Kristo, anasema basi enendeni. Nasi kama watu wa Maganzo Christian Center tunapaswa kwenda kuambia watu ya kwamba yule Yesu Kristo amefufuka, tukahubiri habari zake. Sema amina kwa jina la Yesu. Tukahubiri habari zake kwamba Yesu yu hai. Ndio maana leo tuna ujasiri ya kusema Yesu yu hai. Kwa nini? Kwa sababu tayari Yesu Kristo ameshafufuka. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mahali anasema ya kwamba alipoambia hivyo wanafunzi wake, palikuwepo na mtu mmoja ambaye ni Tomaso. Bwana asifiwe sana. Yeye alikuwa aamini kwa habari ya Yesu kufufuka. Yeye alikuwa aamini kwa habari ya Yesu kufufuka. Ndio maana hata leo watu hawaamini ya kwamba Yesu Kristo yuko hapa. Bwana asifiwe sana. Watu waamini ya kwamba Mungu yuko hapa. Sasa huyu Tomaso yeye alikuwa aamini kwamba Yesu amefufuka. Sasa Tomaso ndio alipata neema, Bwana asifiwe sana, ya kwenda kumshika Yesu na kumkagua. Biblia inasema Yesu alipofika akamwambia, mbona mimi ni yule yule, hauoni?
Misumari Tomaso anamshika. Kweli Bwana anasifiwe sana. Auoni alama hii, auoni alama hii na hii na hii, ni mimi yule yule nilikuwa nimepigiliwa misumari. Bwana asifiwe sana. Pale Tomaso akaamini ya kwamba kumbe kweli ni yule yule. Bwana asifiwe sana. Ni yule yule. Akaangalia alama, akaja kugundua ni yule yule. Sasa hapo baada ya hapo Tomaso kuja kugundua kwamba ni Yesu yule yule. Yesu kabla hajapaa kwenda mbinguni, Yesu kabla hajaenda kwa baba yake, kabla hajaenda akasema ya kwamba sasa ni wakati wa mimi kuondoka, ninawachieni msaidizi. Huyo msaidizi ndio atakayewasaidia. Bwana asifiwe sana. Atakayewasaidia katika kufanya huduma, atakayewasaidia kila kitu kifanyike sawasawa, kwa sababu huyo ni msaidizi ambao ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Akaachilia Roho Mtakatifu kwa wanafunzi wake, na hata leo Roho Mtakatifu yuko juu yetu, kwa sababu Yesu Kristo alisema kwamba huyu ndiyo msaidizi. Roho Mtakatifu watakatifu wa Bwana ni Mungu ambaye anatembea pamoja nasi. Huwa Roho Mtakatifu anazungumza na Yesu Kristo. Alijua ya kwamba nikiondoka, maana hawa wanafunzi nilikuwa pamoja nao, sasa ni wakati wa kuondoka. Sasa je, nikiondoka watabaki na nani? Yesu Kristo akasema ninawachini Baba yangu mbinguni anawachini msaidizi atakayekuwa anawasaidia kila mahali mnakokwenda, chochote mnachokifanya. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa tunaye Yesu Kristo siku ya leo, kile kitu ambacho tutakwenda kumwambia Yesu na kinakwenda kutimia. Sema amina kwa jina la Yesu. Kinakwenda kutimia. Kile kitu ambacho kilikuwa yawezekana kimesimama hakiwezi kwenda. Leo tuna muda. Leo unapaswa kumwomba Mungu kuliko siku zote inawezekana ambazo hujawahi kuomba. Omba kwa kinywa chako, uwe na ujasiri kwamba Yesu yuko mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Ili Yesu apate kutendea miujiza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa tukapate kuona faida za kufufuka kwa Yesu. Faida za kufufuka kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Faida ya kufufuka kwa Yesu. Tukapate kuona mambo tu mawili. Tutakwenda kuona mambo mawili. Jambo la kwanza, faida ya kufufuka kwa Yesu. Jambo la kwanza, maadui wameshindwa. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza, maadui wote wameshindwa. Sasa ndio maana tunapokwenda kumwambia Yesu jambo fulani, tunapokwenda kumwambia Yesu hitaji fulani, na linakuwa kwa sababu adui yako ameshashindwa. Bwana na asifiwe sana. Adui yako aliyekuwa anakutafuta mchana na usiku, muda wote unapotembea, yule adui aliyekuwa anakutafuta ameshindwa kwa sababu ya Yesu Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa mchana wa leo tunakwenda
kumwambia Yesu kwa ushindi, kwa sababu tunaamini ya kwamba Yesu Kristo ameshinda. Na kama Yesu Kristo ameshinda, manake maadui wote, maadui zako wote wameshindwa kwa sababu ya Yesu Kristo alivyofufuka. Sema amina.
Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, faida za Yesu kufufuka. Jambo la pili, faida za Yesu kufufuka, ushindi umepatikana. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Ushindi umepatikana. Sasa kwa sababu ushindi umepatikana, nataka nikwambie chochote kile ambacho ulikuwa unakifanya, ushindi upo. Sema amina kwa jina la Yesu. Ushindi unapatikana. Kwa tukapate kumwambia Yesu. Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Yesu hayuko mbali. Yuko mahali hapa Yesu Kristo. Ametushindia. Ushindi lazima uwe juu yetu. Ushindi lazima uwe kwenye maisha yako, uwe kwa watoto wako. Ushindi lazima upatikane. Ushindi lazima upatikane. Hakuna namna ya mtu yoyote kuzuia ya kwamba ushindi usipatikane. Ushindi ni lazima upatikane. Kwa tukapate kumwambia Mungu, tukapate kumwambia Mungu kwamba Mungu Yesu Kristo, tunakuhitaji mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Tukamwambia Yesu Kristo, Tunakuhitaji masaa haya, tunakuhitaji mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa, hayupo tena kaburini. Yesu yuko mahali hapa. Unahitaji gani ambalo unahitaji Yesu Kristo akutendee, Yesu Kristo akuguse? Mwambie Yesu kwa imani, na Yesu Kristo anakwenda kufanya. Tusimame, simama kwa miguu yako. Karamashetereno rakapatayamanda, simama kwa miguu yako.